Habari ya muda huu ndugu zangu, leo nakuja na swala lingine ambalo limekwenda kuwa ni changamoto kubwa sana kwenye jamii zetu, limekwenda kuwa ni shida, swala la unywaji wa pombe kiolela. Sio unywaji wa pombe, unywaji wa pombe kiolela, kunywa pombe bila kufuata utaratibu. Kuna sababu nyingi sana watu wanazozitumia kunywa pombe, lakini sababu ambayo ni sahihi, pombe ni kwa ajili ya kutumika kama kiburudisho peke yake. Kama unakunywa pombe kwa sababu nyingine, hizo sababu ni sababu ambazo ni mbovu sana.
Anakuwa amepoteza ufahamu wake wa kawaida, anaweza kufanya matukio ambayo anayekuwa hajatarajia kufanya. Kwa mfano, mtu akishakunywa pombe akienda nyumbani kwake anaweza kufanya kitu chochote bila yeye kutambua. Kwa mfano, mtu akija nyumbani kama baba wa familia akija amelewa, anaweza hata akavunja mlango akaingia. Akishaingia hata anakuwa hata hana uwezo wa kuwatambua watoto wake, anaweza kufanya kitu chochote. Kwa kitu kingine, unywaji wa pombe inaweza kusababisha umaskini. Kwa mfano, mtu anafanya kazi hela zote anamalizia kwenye pombe, wakati angekuwa na nafasi ya kufanya shughuli yoyote ikamuingizia kipato na akaweza kusaidia kwenye asilimia kubwa kwenye pato la jamii.
Nimekuja kugundua kwamba wanaume wengi ndani ya familia, yaani baba familia, muda mwingine wanajikuta wameingia kwenye wimbi la kunywa pombe kwa sababu ya matatizo ambayo yanawakumba. Kwa mfano, mwanaume katoka asubuhi kaingia kazini mpaka jioni hajapata hata shilingi 100 kwa ajili ya kwenda kuihudumia familia yake. Anarudi nyumbani hana hela, lakini kumbuka kwamba majukumu yanamhitaji. Kuna mambo anatakiwa ihudumie familia yake. Yeye ni baba, lazima atoe huduma kwenye familia. Lazima mambo ya chakula ya mhusu, lazima mambo ya watoto shule ya mhusu, yaani kiujumla yale matumizi ya msingi na mahitaji ya msingi ya familia yake yanamsubiri. Siku ya kwanza imekuwa hivyo, siku ya pili imekuwa hivyo. Basi hapa mtu anakosa confidence ya kurudi nyumbani, mtu anakosa ujasiri wa kurudi nyumbani kila siku bila kutoa hata shilingi 100 kwa ajili ya matumizi. Na pia hapo mahitaji yanamsubiri, matatizo ya familia yake yanamsubiri yeye kutatua. Anaona bana we, bora niishie kwenye klabu nipate mbili tatu, akili isifanye kazi vizuri, nirudi nyumbani na niweze kuondoka mapema asubuhi kuendelea na kazi. Ndugu yangu, kuwa mwoga wa kufesi matatizo yako, kuwa mwoga wa kukabiliana na matatizo yako, kutumia pombe kama njia ya kuyakimbia matatizo yako, ndio inakwenda kukuongezea matatizo chungu nzima. Leo umekunywa pombe kwenye familia haujaacha hata shilingi 100. Huenda hata hiyo hela ya kunywa pombe bwana umekopa. Unaondoka siku 3, wiki, mwezi. Familia ina mahitaji. Familia haijui baba yangu yuko wapi, kwa sababu ni kuondoka asubuhi ni kurudi jioni. Uhusiano wa kinyumba, uhusiano wa kifamilia unakuwa umevunjika. Unakuwa umeongeza madeni, kwa sababu kama umeenda kazini hujapata kitu na umerudi umepitia kwenye klabu unapiga vitu, basi ujue hilo ni deni na hivyo siku utalilipa. Unaenda kusababisha ugomvi, kwa sababu kwenye familia hujaacha kitu. Ni dhahiri kwamba ukiondoka utakuwa umekasirika, ukirudi utakuwa umekasirika. Wakikuongelesha utakuwa ni unaona kama wanakukosea.
Ndipo pale ambapo unasikia baba familia amewapiga watoto wake, amewapiga mke wake, yaani amesababisha vurugu, ameharibu vitu nyumbani. Sio tu nyumbani, lakini hata ule uhusiano na watu wengine kwenye jamii unakwenda kuharibika, kwa sababu kunywa pombe akili inakuwa haifanyi kazi. Akili ile ya mtu ya kawaida haifanyi kazi vizuri. Unakwenda kusababisha uharibifu wa mali hata za watu wengine. Hata pale bado unakwenda kusababisha ugomvi. Umelewa, kumbuka, hauna pesa. Unaondokaje pale? Lazima usababishe kwanza ugomvi, ugombane na watu, uharibu vitu njiani, watukane watu njiani na mambo kama haya. Inakwenda kuharibu uhusiano na jamii nzima. Unakwenda kusababisha kundi la watu tegemezi waongezeke. Kumbuka wazee wale ambao hawawezi kufanya tena kazi, nguvu zimeshawaishia, au ni kundi tegemezi. Lakini pia watoto ni kundi tegemezi. Sasa kijana mzima au mtu mzima unaingia kwenye kundi tegemezi kwa sababu ya unywaji wa pombe kupita kiasi. Umeshindwa kujitegemea. Inabidi sasa familia waanze kukubeba. Hali ya uchumi wa familia inabururuka au inashuka kwa sababu wewe ambaye familia inakutegemea umeshindwa kutimiza wajibu wako. Licha ya jambo hilo, sio wanaume tu wanakunywa pombe, lakini hata siku hizi wanawake wameingia katika unywaji wa pombe kupita kiasi. Nini kifanyike? Watu wafanyaje ili kuwanusuru hata watoto wao tu kuingia kwenye hili wimbi la kunywa pombe? Unywaji wa pombe basi utumike kama njia ya kiburudisho. Ukitumia pombe kama kiburudisho, sidhani kama utakunywa kreti zima. Sidhani kama utakunywa mpaka baa wafunge. Utakunywa kwa muda kiasi cha kukutosha wewe kuburudika, utarudi nyumbani vizuri kwa amani, na kesho yake utaamka mwenye nguvu, haujagombana na mtu, utaimarisha uhusiano mzuri katika familia yako, utaenda kazini vizuri kabisa. Pombe isitumike kama dawa. Hivyo, kama kuna tatizo la kukosa usingizi, kama kuna tatizo, tafuta njia. Ziko njia nyingine nyingi sana za kusolve au za kutatua matatizo. Lakini pombe kamwe sio njia ya kutatua matatizo yetu. Binafsi kabisa, sasa hivi naona kwamba vijana wengi wanaishia kwenye wimbi la matumizi ya pombe kiholela na matumizi ya dawa za kulevya kiholela kabisa, bila utaratibu, bila namna ya msingi, wanatumia tu, wanavuta shisha. Wimbi kubwa la vijana sasa limeangukia huko. Sasa fanyaje kwa nusuru hawa vijana? Waambiwe nini cha kufanya, waambiwe namna sahihi ya kufanya kuyatatua matatizo na sio kuishia kwenye pombe. Waambiwe namna sahihi ya kufanya ili uburudike, sio kunywa pombe mpaka unajisahau. Kunywa pombe mpaka kujisahau ni dalili mojawapo ya mtu kutokujielewa mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa vijana wajue unywaji wa pombe una madhara kama masharti yasipozingatiwa. Sasa hivi sigara imeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hivyo na pombe vile vile ni hatari sana kwa afya kama isipotumika kwa kiwango kinachotakiwa kwenye mwili. Sometimes pombe inaweza ikasababisha kubadilika kwa vinasaba vya mtu, mutation, kwa sababu hizo pombe ni kemikali, zinaweza zikafanya hata uhusiano wa ndoa ukavunjika kwa sababu ya kubadilika kwa vinasaba. Hivyo basi tusinywe pombe kama kunywa tu, ila tunywe pombe responsibly, tunywe pombe kwa nidhamu, Ili kusudi tukaende kulijenga taifa letu na tukaweze kufanya yale mambo ambayo yanaendana na hali yetu ya kibinadamu. Usinywe pombe kama mnyama kwamba unataka kuwa unconscious, unataka kuwa ni kama mnyama uburuzwe tu, ila kunywa ukiwa unafahamu kwamba unatakiwa unywe kiwango fulani ili kusudi ukajenge mahusiano mazuri na watu wengine, na watu watakupenda kama unajitambua na unajua nini kinatakiwa kifanyike na kwa wakati gani. Kama unatakiwa kuburudika, it's okay, lakini ni muda gani unatakiwa kuburudika? Tunakumbuka kipindi cha Magufuli, sheria ilikuwepo kwamba kunywa pombe asubuhi ni marufuku na polisi walikuwa wanakamata, lakini pia saa 9 kwenda mbele, baada ya muda wa kazi, ndio watu wanaruhusiwa kufungua baa na kuanza kutumia vileo. Sasa ndugu zangu, tunatakiwa kuzingatia hayo. Sasa hivi imekuwa ni holela holela, watoto wanakunywa pombe muda wanaojisikia hivyo, lakini tukumbuke, turudi nyuma kidogo, hata familia zilikuwa zinatulia kutoka kwenye mahangaiko ya matokeo ya ulevi wa pombe. Basi ndugu zangu, naomba mnisaidie kusubscribe kwa sababu akaunti hii Shao Digital bado ni changa, bado inahitaji subscribers wa kutosha ili kusudi tuendelee kuenjoy vipindi pendwa vyenye mafundisho mazuri.